Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine tena ambao Bwana ametupa tuzungumze mambo mawili matatu ambayo yanaweza akatujenga kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Najua yako mambo mengi unafanya saa hii, najua yako mambo mengi unayafikiria kuyatenda katikati ya mwaka huu, lakini Mungu naye anakuuliza wewe umepanga nini kufanya ndani ya mwaka huu kwa ajili yake. Najua mwingine umewaza utajenga nyumba, najua mwingine umepanga utanunua gari, lakini pia Mungu anakuuliza utafanya nini kwa ajili yake. Mungu umempa nafasi gani kwenye maisha yako? Nini umekifanya kipaumbele kwako? Je, ni biashara yako? Je, ni kazi yako? Ama ni watu ambao unawapenda? Ama ni rafiki zako? Ama ni ndugu zako? Ni kipi umekipa kipaumbele? Maana neno la Mungu linasema utafute ufalme wa Mungu kwanza, ndipo vitu vingine vyote utazidishiwa. Maana watu sasa wamekuwa wakitafuta vitu vya ziada, hawatafuti ufalme wa Mungu kwanza. Mungu anasema mtafute kwanza, hivyo vingine utapewa tu, hivyo vingine ni vya ziada kwake, hivyo vingine havikusaidii wewe kwenda mbinguni, hivyo vingine havikusaidii wewe kuiokoa nafsi yako. Maana ndivyo Biblia inavyoelekeza kwamba mtu aipendaye nafsi yake ataiangamiza mwenyewe, lakini yule aichukiaye ni yule ambaye ataiokoa. Je, umefanya nini kipaumbele katikati ya mwaka huu? Umempa Mungu nafasi gani kwenye mambo yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako? Umemweka Mungu kuwa chaguo la mwisho au umemweka Mungu kuwa chaguo la kwanza? Basi fikiria na utafakari. Ni sauti ya Mungu ambayo inazungumza na wewe wakati huu na saa hii unaposikiliza mahubiri haya, mafundisho haya. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kuwa na mimi. Ni mwalimu wako Mkapa Pearson. Endelea kusikiliza na kufuatilia masomo mbalimbali ambayo yanatoka hapa. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram Pearson TV, pia YouTube tunapatikana kama Pearson TV. Asante na Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mzuri na mwema. Mungu akutie nguvu kwa kile unachokifanya kwa ajili ya ufalme wake. Endelea kubarikiwa.